Ujue ya kwamba yalitabiwa taifa na taifa kupigana, ujue ya kwamba yalitabiwa kanisa.
Biblia inasema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Watu watavutwa na mafundisho manyonge, wengine watapotea kwa mafundisho ya upotevu ambayo Ibilisi atayaleta hapa duniani. Lakini ndugu yangu, ninalo neno siku ya leo ya kwamba shika imani uliyo nayo, wala usilegee wala kurudi nyuma kwa namna yoyote, ukijua ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Kanisa la leo limevamiwa. Kanisa la leo linatenda mambo ambayo yako kinyume na mpango wa Mungu. Imefika wakati watu wanafanya uzinzi ndani ya kanisa, wala hakuna mtu ambaye anakemea, wala hakuna mtu ambaye anaonya kuhusiana na maovu yanayoendelea ndani ya kanisa. Lakini nataka nikwambie mama yangu, Biblia inasema ya kwamba shika sana ulicho nacho, adui asije akakichukua. Lakini pia maandiko mahali pengine yanasema yeye ajizaniaye kwamba amesimama na angalia asianguke. Angalia usianguke baba yangu, angalia usianguke mama yangu, angalia usianguke wewe kijana, angalia usianguke wewe binti, kwani tupo nyakati za mwisho. Haya yote unayoyaona, jua ya kwamba yalitabiriwa. Mungu akutie nguvu, simama katika imani uliyo nayo, wala usilegee kwa namna yoyote. Mungu akubariki sana.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Baba.
Yes.